Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Yusuf alisema kumwambia yule anayedhania kwamba ataokoka huyu ndiye atakayesalimika, sio mwingine atauawa na huyu atasalimika. Sasa yule anayedhania au anayemyakini kwamba huyu atasalimika akamwambia udhkurni inda rabbik, fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi as-sijni bid'a sinin. Eh bwana, ukifika huko nitaje kwa bwana wako, mwambie kule gerezani kuna kijana amefungwa madhulumu, usiache kunitaja bwana. Mnaelewa hapo ninaposema? Yusuf anamwambia yule sahibi yake ambaye anadhania ya kwamba najin, akamwambiaje? Udhkurni inda rabbik, nitaje huko kwa bwana wako, kwa bwana mfalme. Fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih, shetani akamsahaulisha Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam kumtaja Mola wake. Yusuf alikuwa atakiwa atadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, asitafute wasaiq. Fa ansahu ash-shaytan dhikra rabbih, fa ikaja kile taalili na sababu pale, falabitha fi sijni bid'a sinin. Kwa sababu hiyo Yusuf akakaa gerezani miaka mingi, kuonyesha kwamba hawa wanadamu hawataweza kukunufaisha wewe. Taje Mola wako, kumbuke Mola wako. Angalia idham ya misingi ya tauhid. Sasa hapa Allah ataka kutuonyeshea sisi kwamba sisi tutaabadi kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, na tutadharra kwake inda shadaid. Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala katika neno hili akasema, rahimallahu Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu Nabiullah Yusuf, laula kalimatuhu ma labitha fi sijni tula ma labith, lau si maneno yake haya asingekaa katika gereza kiasi chote kirefu hicho alichokaa. Kisha Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala akalia sana, thumma baka Al-Hasan Al-Basri wa qala nahnu idha nazala bina amrun faza'na ila an-nas, sisi tabia yetu linapotushukia jambo lolote tukimbilia kwa watu. Hebu tazama ni mambo mangapi wewe yamekusibu katika matatizo ya kilimwengu, shida na haja, ukamsahau kumkumbuka Mola wako. Ngapi? Ukakimbia kwa watu, na rafiki yangu mimi ni mkubwa fulani, na ndugu yangu mimi tajiri, na sunani wangu mimi si kadha, nani sijui daktari. Basi wewe watafuta watu kwanza, mpaka wakigota watu ndio nyanyua mikono, ya Rabb ya Rabb. Tauhidi haikuelekezi hivyo. Sasa ukisoma al-asma'u was-sifat itakuonyesha njia ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua adhama yake. Sio muradi wa kusoma tu, na mafunzo yako ndani ya Qur'an, mifano iko ndani ya Qur'an, unatakiwa tuwaidhike nayo. Una shida ya jambo, tafuta faragha yako, nyanyua mikono, tadharraa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mlango huu wal asma'u was sifat ni mlango muhimu kwa sababu ndiyo njia ya kufikia kumjua Mola biasmaihi wa sifatihi alula. Kwa hiyo tuna kawaidi sisi hapa, Sheikh amezitaja, nazo ni kawaidi muhimu, na kitabu chake hiki rahmatullahi ta'ala alayhi amekianza kwa mukaddima. Alhamdulillah, takwenda kwa haraka haraka. Sifa njema zote ni stahiki ya Allah, yani wasfun bil mahmud, wasfu al mahmud bil kamal ma'a al mahabbati wat ta'dhim. Alhamdu hiyo ni wasfu wa yule mwenye kuhimidiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, kumsifia kwa ukamilifu pamoja na kumpenda na kumuadhimisha. Alhamdu lillahi, kwa jami'ul mahamid, sifa njema zote, kwa sababu ali ni ya istighraq na lillahi lamu ni ya istihqaq, Lamu ya istihqaq na ikhtisas, zote sifa njema hizo ni za nani? Ni milki ya Allah, ni stahiki ya Allah na zinamuhusu yeye. Yeye ndiye alikamilika kwa sifa njema. Alhamdulillah, nahmaduhu, tunamuhimidi yeye, wanasta'inuhu, na tunamuomba msaada yeye, wanastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha yeye, wanatubu ilayhi, na tunatubia kwake, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunaomba, tunataka hifadhi, tunataka ulinzi kwa Allah kutokana na shari ya nafsi zetu. Min shururi anfusina, kutokana na shari na nafsi zetu. Lianna an-nafsa laha shurur, lianna an-nafsa laha shurur, nafsi zina shari. Kwa hiyo tujikinga kwa Allah na shari ya nafsi zetu zisitudhuru, tusidhurike na shari hizo. Wa min sayyiati a'malina, na uovu wa matendo yetu. Tunaomba ulinzi na hifadhi kwa Allah atukinge na uovu wa matendo yetu. Lianna sayyiati al-a'mal laha atharu wakhima, matendo mabaya yana athari mbaya kabisa. Ni shu'mun ala ahli au ala ahliha, shu'm ni nuks, ni nuhusi kwa wenye kuyafanya hayo mambo maovu. Kwa hiyo ni jambo la kujitaka kumtaka ulinzi Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam min insani usiba bisayiati, watu wangapi wamesibiwa kwa sababu ya maovu yao? Watu wangapi? Kwa hiyo hili lazima tulifikirie na tulijue katika nafsi zetu. Fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum biba'dhi dhunubihim, jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu wao kwa sababu ya madhambi yao. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum biba'dhi dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Watu wengi waovu. نسأل الله تعالى أن يقينا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، yoyote ambaye Allah atampoteza hana wa kumuongoza. Man yuqaddiru Allah ta'ala lahu alhidayah au ad-dalala fala hadiya lahu, ay falan yahtadi, hataongoka wala hakuna yoyote wa kumuongoza. Waman yudlil fala hadiya lahu. Man yahdihi Allah, yoyote atakayemuongoza yeye Allah, fala mudilla lahu, hakuna wa kumpoteza. Waman yudlil, na yoyote atakayempoteza, fala hadiya lah, hana wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, na ninashuhudia ya kwamba, wa ashhadu, ninashuhudia, ningesema ninakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi. Ibn Uthaymeen pia kalitaja i'tirafan, iqraran wa i'tirafan bil lisan wa i'tiqadan bil janan. Baadhi wanazuoni wataja hilo Kiri mimi kwa ulimi na kubaini, nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi. Ndio maana ashhad an ay annahu, bal ni an mukhaffafatun min athqila wasmuha dhamiru ash-shan mahdhuf, ay annahu la ma'buda bihaqqin illa Allah, kwamba mambo yalivyo, kwamba hali na shani hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ibn Abdullah al-Hashimi al-Qurashi sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Sallallahu alayhi, amsalie Allah, wa ala alihi, na jamaa zake. Kitajwa alihi wa ashabi, basi aluhu ni wale almu'minuna min ali baitihi. Ikitajwa ali bila ashabi, basi hum atba'uhu sallallahu alayhi wasallam. Wa as-sahaba yadkhuluna fil al dukhulan awwaliya, kwa tafsiri hiyo ya pili. Kwa ikisema wa alihi wa ashabi, ali zake ni wale almu'minun min ali baitihi, min ahli baitihi, Banu Hashim wa Banu Muttalib, wale Banu Hashim, Banu Muttalib, A'mamuhu wa abna'u a'mamihi, sawa, wale jamaa zake, asabatu, asaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pande zake zote mbili, watoto wa Muttalib na watoto wa Hashim. Hashim na Muttalib ni ndugu, sawa, baba mmoja mama mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye atokana na Hashim, lakini kuna ukoo unatokana na Muttalib, sawa, Muttalib na Hashim. Hashim ni watoto wa Abdi Manaf, yeye na Muttalib. Muttalib ndiye aliyemzaa nani? Hashim ndiye aliyemzaa Abdullah, sawa, au aliyemzaa Abdul Muttalib? Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim. Kwa hiyo Hashim kamzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Hashim ambaye ndiye mwenye mtoto Abdul Muttalib, Hashim ana mtoto Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib ismuhu man? Shaibatu Alhamd, Shaibatu Alhamd kama wanavyosema. Huyu ana ndugu yake Hashim, Hashim ana ndugu yake aitwa Muttalib, ndiye aliyemlea Shaibatul Hamdi, akanasibishwa akaambiwa mtumwa wa Muttalib, si mtumwa wake, ni ibnu akhihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hashim Abdullah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim. Kwa hiyo Hashim ana ndugu yake aitwa Muttalib, ndiye aliyemlea Shaibatul Hamdi. Sitaki kurefusha katika nasab, lakini hawa Banu Muttalib na Banu Hashim ni ndugu, watoto wa Abd Manaf wako wanne hao. Watoto wa Abd Manaf wako wanne, miongoni mwa hao ni Umayya, yani Abd Shams, familia ya Umayya, Umayya bin Abd Shams ibn Abd Manaf, ambao ni Banu Umayya wote, kina Uthman bin Affan, kina Abu Sufyan, kina Muawiya, kina Amr bin al-As, kina Abu al-As bin Rabi', Banu Umayya hawa wote hawa ni jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nasab. Kwa hiyo ikiambiwa wa alihi, wanaingia wote Banu Hashim, kina Ali bin Abi Talib, kina Al-Abbas, Abdullah bin Abbas, Al-Fadl bin Al-Abbas, kina Qutham, kina Hamza na wengineo, wote wanaingia katika Banu Hashim. Kina Muawiya, kina Abu Sufyan, wote wanaingia katika wa alihi. Hawaingii? Ha? Hawaingii, si katika Bani Muttalib wao, ha? Si watoto wa Hashim, watoto wa ndugu yake Hashim, watoto wa Abd Manaf, sawa, wataingia katika wa ashabihi. Makabila mawili tu, na wao ndio watu wawili tu, koo mbili tu, na wao ndio wanaokatazwa kula sadaka, kula zaka, wanastahili kupata khums. Banu Umayya waingii, lakini wataingia katika ashabu, sio? Naendelea. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan, na ali zake na masahaba zake na wale waliowafuatia wao kwa wema. Akasema wa man tabi'ahum bi ihsan, kwa kufuata Qur'an. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان، بإحسان kwa wema, sharti iwe ni kwa wema. Wala budda min hadha alqaid لأن كثيرا من الناس يقول إنهم متبعون ولكن لم يحسنوا المتابعة. Hawakufanya vizuri kule kufuata. Imma annahum zadu wa imma annahum naqasu. Hawakufanya ihsan, hawakufanya uzuri wa kufuata. Kwa lazima iwe bi ihsan. Wasallama taslima, na asalimishe Allah kusalimisha hasa, yani wasalimishe wao. Waqahum min al-adha wad-darar, awakinge wao na udhia na madhara. Wasallama tasliman, na wasalimishe kuwasalimisha hasa. Wa ba'd, Sheikh mara nyingi na pia usema katika baadhi ya vitabu vyake, lakini usema amma ba'du, ndio baadhi yao wametafsiri faslul khitabi kwa maana ya amma ba'du, sawa, lakini yafaa wakati mwingine, lakini ilikuwa afsah ni kusema amma ba'du.
Na wala hakuna thumma amma ba'du, sawa, hiyo pia haipo katika lugha, yani si bid'a tusema kwamba bid'a katika matumizi ya lugha haina maana yote thumma amma ba'du. Ile amma ba'du yenyewe inatosheleza, kama anavyosema Ibn Malik, asemaje kule, nilikuwa nauliza uliza wa ba'd fa inna al-imana bi asma'i llahi wa sifatihi, hakika kuamini majina ya Allah na sifa zake, ahadu arkani al-imani billahi ta'ala, ni moja katika zile nguzo sita za kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiulizwa arkanul iman ni zipi, zitaje, utasema ya kwanza al-imanu billah, ndio hiyo sasa. Katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna kuamini asmauhu wa sifatuhu. Kwa hiyo moja katika nguzo za imani billahi ta'ala wa hiya al-iman biwujudi llahi ta'ala, nayo ni kuamini kuwepo kwa Allah hali ya kuwa ametukuka. Kuna watu hawaamini hivyo, wanasema hakuna, pamoja kwamba nafsi zao zinashuhudia juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile ayati zake alkauniya, alayatu alshar'iyya, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wamezipinga tu, lakini nafsi zao zimeyakini hilo, lakini wafanya hivyo kwa sababu ya kujikweza tu, hawataki tu, wataka kuonyesha mukhalafa kwa watu, wakapinga juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mulhidun, wakapinga kuwepo kwa Allah, wasema hakuna Allah, na nafsi zao zinashuhudia juu ya uwepo wake. Walimanu birububiyatihi, na kuamini rububia yake. Alimanu birububiyatihi, yani kupwekeka kwake katika rububia. Na rububia siku zote inakusanya mambo matatu: alkhalq walmilk والتدبير. Alkhalq walmilk والتدبير, kuumba. Ili uitakidi rububia ni lazima uitakidi kwamba yuko muumbaji, alafu mmiliki, muumbaji wa vyote, mmiliki wa vyote, mwenye kuviendesha vyote kwa kuviruzuku, kuna kila kitu, kwamba yeye ndiye aliyeumba na yeye ndiye mmiliki, sawa, Rabbul Alamin, na yeye ndiye anavipangilia na kuviendesha vyote. Kwa hiyo ar-Rabb huwa al-Khaliq al-Malik al-Mudabbir. Kwa kuamini pia rububia yake, wal-imanu bi uluhiyatihi, na kuamini uluhia yake, kustahiki kwake kuabudiwa, kwamba yeye ndiye anastahiki kuabudiwa peke yake, ndio kuamini uluhia, biinfiradihi biuluhia, kwa kauli ya la ilaha illa Allah, fala ilaha haqqun illa Allah, dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah ndiye wa haki, ndiye mwenye kustahiki hasa kuabudiwa. Kwa hiyo kuamini hilo, wal imanu bi asma'ihi wa sifatihi, na kuamini majina yake na sifa zake. Kwa hiyo yoyote atakayepinga jina lolote katika majina yake Allah, basi huyo lam yuhaqqiq al-imana billah. Akasema al-alim sio jina la Allah, sio jina lake, au ar-Rahman sio jina lake, huyu lam yuhaqqiq al-imana billah, huyu hajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Au yoyote atakayepinga sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, lam yuhaqqiq al-imana billah, akapinga sifa ya rahma, na hali ya kuwa Allah anasema wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, yeye akaipinga sifa ile, atakuwa hajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa shekhe anataka kutueleza kwamba iman inagawanyika katika au tauhidi inagawanyika katika vigawanyo hivi. Wa tauhidullah, ndio anasema wa tauhidullahi bihi, na kumpwekesha Allah kwa hayo majina na sifa, ahadu aqsami tauhidi thalatha, na kumpwekesha Allah, dhamiri inarudi kwenye tauhidi la asma'i was sifat.
Wa tauhidullahi bihi ay bil asma'i was sifat, wa tauhidullahi bihi ay bi tauhidi al asma'i was sifat, na kumpwekesha Allah kwa kupitia tauhidi al asma'i was sifat. Ahadu aqsami at-tauhidi thalatha, ni moja kati ya vigawanyo vya tauhidi vitatu, ni moja kati ya vigawanyo vitatu vya tauhidi. Tauhidi ar-rububiyya, ya kwanza ni tauhidi ar-rububiyya, wa tauhidu al-uluhiyya. Ukitaka tupita tauhidu, ukitaka tupita tauhidi kwa kasra ala al-badaliyya, sawa. Tauhidi ar-rububiyya kwa sababu anasema ahadu aqsami at-tauhidi thalathati, tauhidi ar-rububiyya badali inakuwa badalu al-ba'd, lakini pia kwa rafu itakuwa ni khabari ya mubtada mahdhuf. Wa hiya tauhidul uluhiyyati ar-rububiyya, nao ni tauhid kumpwekesha Allah katika nini? Katika vitendo vyake. Tauhidullah infiraduhu subhanahu wa ta'ala bi af'alihi, kwa vitendo vyake, kwamba hivyo vitendo vyake huko kuumba, kumiliki, amepwekeka nako yeye peke yake, hakuna mwingine aliyeumba ila yeye. Umevipwekesha vitendo vyake na ukaviegemeza kwake yeye tu. Inaitwa tauhidi gani? Tauhidu ar-rububiyya, kuruzuku, kuuisha, kufisha, ukaegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tauhidu ar-rububiyya. Wa tauhidu al-uluhiyya au wa tauhidi al-uluhiyya, na kumpwekesha Allah katika ibada, tauhidi ya ibada, kwamba baada ya kujua kwamba yeye ndiye muumba wa kila kitu, aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na yeye ndiye mmiliki, na yeye ndiye anayeviendesha, basi yeye ndiye anayestahiki peke yake kuabudiwa, sio masanamu wala mizimu. Hili ni jambo la pili muhimu sana. Uweza ukashika kwanza, la pili usiingie, bado hujakuwa mu'min mpaka uingie kwenye jambo la pili, nayo tauhidu al-uluhiyya wa tauhidu al-asma'i au tauhidi al-asma'i was-sifat, na kumpwekesha Allah katika majina na sifa. Aya yote utaona yamekusanywa katika surat Maryam katika aya moja, aya 65. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, yeye ndiye Bwana wa mbingu na ardhi, yeye ndiye Rabbu wa mbingu na ardhi, yani ndiye muumba, ndiye mmiliki na ndiye anayeviendesha na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi. Fa'budu, tauhid al-uluhiyya. Sasa muabudu yeye, wastabir liibadatihi, nafanya subra kwenye kumwabudu yeye. Hal ta'lam lahu samia, tauhid al-asma was sifat. Aya 65 ya surat Maryam ihifadhi, imezikusanya tauhidi zote hizi zinazoelezwa na wanawazuoni. Tauhidu taqsamu tauhid athalatha. Yasemaje aya? Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Hii ni sehemu ya kwanza inafahamisha tauhidu ar-rububiyya. Fa'budhu wastabir liibadatihi. Sehemu ya pili inafahamisha juu ya tauhid al-uluhiyya, tauhid al-ibada. Hal ta'lamu lahu samia, tauhid al-asma'i was-sifat.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.